Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutangaza ikiwa Marekani itajiondoa kwenye makubaliano ya kinyuklia na mataifa makubwa duniani.
By its own terms, the Iran deal was supposed to contribute to regional and international peace and security.
Ufaransa, Ujerumani na Uingereza zilifanya juhudi za kidiplomasia katika siku za hivi karibuni kumshawishi Rais Trump kutoiondoa Marekani kwenye mpango huo unaoizuia Iran kumiliki silaha za nyuklia. Hata hivyo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron tayari amesema huenda juhudi zao zilishindwa. Nchi za Ulaya zimesema zitasalia katika mkataba huo. Rais wa Iran Hassan Rouhani, ambaye ameongoza Iran kusalia kwenye mkataba huo, leo aliwaandaa raia wake kwa uwezekano wa Marekani kujiondoa.
بحثی که با آقای اوباما ما در تلفن داشتیم عمدتاً مسئله هسته‌ای بود.
Rais Rouhani amesema mkataba huo ni nafasi kwa Iran kujifungua kibiashara kwa washirika wake wa Magharibi, kando na nafasi ya kuepuka vikwazo.
من گفتم در اون تلفن که مسئله هسته‌ای.
Hata hivyo, wakosoaji wa mkataba huo ambao wanashikilia nyadhifa zenye ushawishi katika serikali ya Iran wanahoji kuwa mkataba huo unaiweka Iran karibu sana na adui wake wa zamani, Marekani. Mkataba huo uliosainiwa na mtangulizi wa Trump, Rais Barack Obama, mnamo mwaka 2015 uliafikiwa kwa ushirikiano wa China, Urusi, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza.
Just now, I spoke on the phone with President Rouhani of the Islamic Republic.
Mkataba huo uliiondolea Iran vikwazo kwa makubaliano kuwa ingesitisha kile nchi za Magharibi zilihofia kuwa mpango wake wa silaha za nyuklia. Kujiondoa kwa Marekani kwenye mkataba huo kunaweza kuifanya Marekani kuvirudisha vikwazo dhidi ya Iran, hatua itakayoweka hali kuwa ngumu kwa mtu yeyote anayeshirikiana na Marekani kuwa na ushirikiano na Iran.